Halo?
Halo,
Mama, shikamoo.
marhaba, habari?
Salama, unaongea na Sarafina kutoka Rick Media. Nimepatiwa namba yako na Lukamba.
Ndiyo,
Hapa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea mtandaoni, nikaona wewe kama mzazi pia unaweza kulizungumzia hili ambalo linaendelea.
ndiyo, ndiyo. Labda ungenielekeza ni kitu gani?
Nafikiri unamfahamu Baba Levo ambaye yuko Wasafi pale anafanya kazi kwa Diamond.
Ndiyo, ndiyo,
Alikuwa amezungumza kwenye kipindi kwamba kuna baadhi ya watu ambao wakitoka WCB wanafikiri wanaweza kwenda kufanya vizuri huko nje baada ya kuwa wamekuwa karibu na Diamond, lakini wakitoka wanaenda kuangukia pua, mambo yanakuwa tofauti.
ndiyo.
Na mfano wake wa kwanza akatolea kwa Lukamba.
Ndiyo.
Lukamba akaja kujibu.
Ndiyo, akawa amejibu. Lukamba alijibu nini?
Lukamba alichokuwa anasema ni kwamba pale hakuna pesa, kuna muda wazazi mnaomba pesa, lakini yeye hana pesa kutokana na kwamba anafanya kazi kubwa, lakini pesa kidogo analipwa.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa upande wako?
Kwa upande wangu ni kwamba mwanangu alifanya kazi miaka 6 kwa Diamond hapo WCB.
Mm, mm,
Lakini malipo ya mshahara yalikuwa ni madogo sana, kwa sababu sisi wazazi ni watu ambaye tulikuwa katika kulea watoto wetu, tumewalea katika njia za maisha kimaskini.
mm, mm,
Baada ya kukuza watoto wetu, na sisi pia tunataka watoto wafanye kazi waweze kutusaidia sisi, tujenge masehemu ambayo tulio tunaishi sio sehemu nzuri, labda tunatafuta labda mahitaji madogo madogo kusaidiana na watoto wetu, lakini mahitaji yalikuwa, mshahara wake ulikuwa hautoshi, kwa sababu alikuwa anapanga nyumba, alipe kodi, anasomesha mtoto pale international, anatumia pesa mke wake chakula, bado kama mimi mzazi wake nilikuwa pia nahitaji pesa.
mm, mm,
Kwa hiyo alijituma kwenda kutafuta ziada ya kazi ili aone labda mahitaji yake anaweza akawa ni mazuri.
mm,
Kaondoka hapo, hakuondoka kwa ugomvi, kaondoka vizuri, wanaongea vizuri na Diamond, wala Diamond hana chokochoko sana na Lukamba. Yaani wameshaachana, wameachana, yule kaenda kutafuta maisha jinsi gani na yeye atapata, kama watu wengine wanavyotoka kwenye ofisi zingine kuingia ofisi zingine.
mm,
Lakini maneno yamekuwa ni makubwa sana katika watu wafanyakazi wa Wasafi kumfuatilia sana mwanangu.
mm,
Kila siku lazima umtaje Lukamba kwamba Lukamba ametoka pale kafulia kafanya nini. Siku gani waliwahi kuona Lukamba anaenda pale kuomba chakula au pesa za matumizi, kwamba familia yake ina shida ya kutafuta pesa, ina shida ya njaa, au Lukamba mwenyewe ana njaa?
mm, mm,
Wanamuona anapita na maisha yake, anaongea nao vizuri, anawasalimia vizuri. Sasa kitu gani kinawatuma, yani kiherehere gani kinachohangaisha kukaa kila wakati kumtaja mwanangu?
mm,
Ameshatoka pale basi. Na pale kama ametoka, kuna photograph gani ambaye anayejulikana kama alivyokuwa Lukamba? Mbona hatumuoni kwenye media akahojiwa kama alivyokuwa anahojiwa Lukamba, kama alivyokuwa Lukamba anapiga zile kazi zake vizuri? Hakuna hata mmoja hatumuoni. Kwa nini sasa anasakama sana?
mm,
Baba Levo ni mtu mzima, ana miaka karibu 40 na alingani na Lukamba. Lukamba ni mtoto mdogo, kwa nini anamsakama sana wakati yeye ni mtu mzima kabisa yule, na watoto wakubwa, ana maisha yake, katoka huko sehemu zao ni Ruiche huko Makigoma Ruiche. Sasa kama yeye ni wa Kigoma na sisi pia ni watu wa Kigoma.
mm,
Sasa kama anatafuta yeye vitu vingine anavyovitafuta yeye, basi tutapambana naye, kwa sababu Baba Levo ni muda mrefu sana yeye na yule Mwijaku wanapenda sana kumkashifu mtoto wangu Lukamba, wakati yeye Lukamba hajawahi kuambia shida zake hata siku moja. Jamani, mimi nimekwama hapa, nataka hata 20,000 30,000 niazimeni, hakuna.
mm.
Lakini wao ni kila siku wanamtafuta huyu kijana.
Baba Levo umewahi jaribu kumtafuta labda kumwambia mimi sipendi unavyomzungumzia kijana wangu hivi?
Sijawahi kumtafuta, ila sasa ndio nitamtafuta, kwa sababu Baba Levo ni mtu mzima na yeye asijifanye ni mjuaji sana wa kuongea pale, kujipendekeza pendekeza kwa Diamond.
Mm,
Diamond ni mtoto mdogo, yeye ni baba mtu mzima yule. Kwanza haoni aibu, anafanya kazi kwa mtoto kijana mdogo na yeye ni mtu mzima, alafu anakaa anaropoka ropoka sana kujipendekeza. Yeye mwenyewe pale ana njaa kali, kwa sababu kama hana njaa kali sio kila saa anasifia mtu kama vile Mungu. Anayetoa riziki zetu ni Mwenyezi Mungu peke yake.
mm,
Hakuna anayeweza kugawa riziki zaidi ya Mwenyezi Mungu peke yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anayegawa riziki za binadamu yoyote yule, na akikukubalia maombi yake hata ukiwa sehemu gani, manufaa yako yatakubalika tu.
mm, mm,
Lakini yeye asijifanye yeye ni mkubwa sana kwamba yeye ndo anaiweza dunia, akajipendekeza sana pale Wasafi, aonekane yeye ndo mwema sana. Wale wa vijana wamehangaika na Diamond muda mrefu sana.
Wanapiga wanamshuki Diamond, wanahangaika naye kusafiri nchi za nje. Katembea nchi za nje zaidi ya nchi 100. Yeye Baba Lukamba alienda, yeye huyo nani Baba Levo alienda wapi?
Na ndo Baba Levo
Yuko hapa Tanzania.
anasema kwamba Lukamba kwenda kwenye hizo nchi, hata Diva anasema, naona mfanyakazi mwingine wa Diamond, kwamba amshukuru Diamond amempeleka kwenye hizo nchi, na mwanao anasema kwamba yeye alikuwa anafanya kazi ili apate pesa.
Amshukuru sasa amshukuru Diamond alimpeleka kwa sababu ya nini? Kwa ajili ya kazi zake. Alimpeleka kama vile anamuokota sokoni. Kuna nani kwani mbona hajawahi kuchukua watu wengine barabarani huko akawapeleka huko nani huko nchi za nje? Amempeleka kwa sababu ya kazi zake ni nzuri. Lukamba alikuwa ni mfanyakazi mzuri. Wao kama wanamtaka Lukamba wakae naye chini, wamuongee naye, wamuongeze mshahara, waongee naye kwa maneno mazuri, wasameheane mambo waliokoseana, afanye kazi vizuri pale. Sio kila wakati oh ametoka pale sijui. Sasa kwani kutoka pale kuna ajabu gani? Wangapi wanaacha ofisi hizi na wanarudi katika ofisi hizi kufanya kazi? Na anajitafuta kama mtoto wa kimaskini ili atafute maisha yake ya ukoo, watoto wake na familia ya wazazi wake. Hatafuti mashindano awe mkubwa sana, labda ashinde dunia yote, au anatafuta hiyo hela labda aroge mtu au afanye nini. Anatafuta riziki tu kama watu wengine wanavyotafuta riziki zao. Sisi maneno hatutaki, na haya maneno ya ujumbe huu umfikie Baba Levo, aambiwe kwamba asifuatilie vitu vya watu. Yule ni mtu mzima, asikuwe anaropoka ropoka hovyo na ile sauti yake ya kuropoka ropoka hovyo, watu tunamuona kama ni taahira mjinga, kwa sababu huwezi kukaa unamfuatilia mtu wakati humlishi na usaidii familia zake na hauna mpangilio wote wa kusaidia kwenye familia yake, wala hatuhusu sisi ni wa Asia. Yeye yule sijui ni Mswahili wa huko Kazura Memba, Muha sijui Muha wapi, na sisi kabila yetu ni wa Asia, tuna asili ya Kiasia. Asichokonoe sana, sisi ni watu wabaya.
Na mama, unavyoona kwa nimekusikia vizuri unavyosema mwanangu mimi kama wanataka arudi pale waongee naye vizuri, wampe pesa nzuri, atarudi kufanya kazi. Unavyomwona Lukamba kama akiambiwa sasa hivi arudi Wasafi anaweza kurudi?
Anaweza kurudi kwa maongezi mazuri, kauli nzuri, pesa nzuri, ataenda. Yule si anatafuta hela. Yule yuko kwa ajili ya kutafuta hela, hatafuti mambo ya mashindano na watu, anatafuta riziki zake ili kusaidia familia yake, anatafuta pesa asaidie familia yake, na ana mtoto ambaye alishawahi kuzaa na yule dada aliyokuwa anafanya kazi pale Wasafi, anaitwa Lydia Brown. Yule Lydia Brown sasa hivi ana matatizo makubwa. Kama Wasafi wana huruma, wamsaidie Lydia Brown. Yule alikuwa ni mfanyakazi wa pale.
Ana matatizo gani?
Kwa nini hawamwangalii Lydia Brown?
Ana matatizo gani?
Ana matatizo yule kidogo, kama kidogo amechanganyikiwa kidogo. Lydia Brown alikuwa anafanya kazi hapo, ni secretary wa Diamond. Ana matatizo yule kidogo, kama kachanganyikiwa, maskini anahangaika. Watoto, mtoto mmoja nimemchukua, ni mimi niko naye hapa.
Ambaye ndio mjukuu wako.
Mtoto ni mdogo, nilimchukua ambaye ni mjukuu wangu. Nilichukua mtoto ana umri wa mwaka mmoja na miezi 4. Leo hii ana miaka 5, yuko shule ya msingi anasoma. Lazima baba yake apambane ili anisaidie mimi, asaidie mtoto, asaidie familia zake na bado na familia zingine. Kwa hiyo Lukamba muache kabisa, yule yuko katika kutafuta. Hatafuti majungu na watu, amekaa kimya, anafanya mambo yake, shughuli zake taratibu. Hebu wajaribu kufunga midomo yao na kumwachia atafute riziki. Anayetoa ni Mungu.
Sahihi.
Wasichokonoe vitu.
Na wamewahi kujaribu labda kumtafuta arudi pale, pengine pesa ndo ikashindikana Lukamba kurudi?
Hapana, Diamond yuko kimya tu, hajafanya lolote wala Lukamba hajasema lolote, wote wapo kimya tu. Lakini wanayechokonoa haya maswala ni wafanyakazi wale kina Baba Levo, kina Mwijaku, sijui kina nani huko nani, utasikia unachokonoa chokonoa, oh katoka Wasafi, sijui nini kapauka, mara anapiga muziki, unafikiri muziki ni mchezo. Muziki sio mchezo bwana, kutoka inataka kazi kubwa, sijui nini, vitu gani, maneno yamekuwa ni mengi sana. Wakati yule yuko katika utafutaji kama wengine wanavyotafuta, kama mtu anavyobeba mizigo, akichoka anatafuta njia gani anasomba maji, mwingine anatafuta jinsi gani atafagia hata sokoni, mwingine anatafuta jinsi gani atakuwa mtu anauza labda machupa ya maji. Yaani kila mmoja anatafuta maisha yake. Pale ni mjini, wasifatane fatane, aache mambo ya ushamba aliyotoka nayo huku Kazura Memba huku Kigoma Baba Levo. Aache mambo ya ushamba ya vijijini. Hapo ni mjini, watu wanatafuta maisha. Habari za kukaa asubuhi anaamka, oh fulani mbona kapauka? Yeye mwenyewe tu kapauka, ni mtu mzima na yeye umri wake ule, sio kukaa anamsifia Diamond wakati Diamond ni mtoto mdogo. Yote hiyo ni umaskini, hana pesa, ndio maana anajihangaisha kujisifisha sifisha. Oh Diamond mtu mkubwa sana, mtu mkubwa ni Mwenyezi Mungu peke yake anayegawa riski za binadamu.
Na mama wanasemaga watu wazima wakikaa wawili hakuna linaloharibika. Pengine umewahi kumtafuta labda Mama Dangote kumwambia bana, mimi naomba uongee na kijana wako aongee na wafanyakazi wake waache kumzungumzia kijana wangu.
Sijawahi kumtafuta, ila namba zake mama Diamond ninazo na itabidi nimtafute nimwelekeze, maana yule mama muda mrefu nilikuwa anampigia pigia simu, mimi tunaongea, tunasalimiana nini.
Mm. Mm. Hata baada ya Lukamba kutoka WCB.
Kutoka WCB hatujawahi kuongea, lakini tulikuwa tunaongea ongea wakati Lukamba yuko WCB.
Mm. Mm.
Tulishawahi kuongea ongea sana kuhusu habari kwamba hata kipindi fulani mimi nilishawahi yeye alishawahi kunishauri vitu fulani na mimi nikamshauri kuhusu Lukamba, kama watu wazima tu tulishauriana shauriana yakaisha.
Mm. Mm. Okay.
Lakini kwa sasa nitamtafuta yule mama nimwambie waachane na mwanangu, wanafanya kazi wa mwanao, kwa sababu mwanangu tayari ameshatoka pale. Mwanao angekuwa na nia nzuri angetafuta mimi. Niliwahi kutoa media moja nikamwambia Diamond, nitafute kama unamtafuta Lukamba afanye kazi kwa vizuri, muishi kwa amani, mlikuwa mnaishi vizuri, mnaenda sehemu hizi. Lukamba amefanya kazi pale sana, ameedit sana, ameshuti sana, ni kijana mzuri, hajawahi kuiba, hana tabia za kurekodi rekodi mbaya. Nitafute tuongee, tujue tunafika wapi, ili mfanya kazi kama ni wakwako arudi afanye kazi vizuri, kwa sababu mimi ni mzazi na uwezo wa kukaa nikaongea na mtoto wangu vitu vya point na akanisikiliza, na huwa ananisikiliza vizuri sana.
Mm. Mm.
Sasa baada ya kutafuta haya njia za kusema kwamba tunataka hiki, kila siku imekuwa ni chokochoko, mara waambizane hivi, mara akitoa nyimbo hizi watu wabanie hivi, mara wasanii wale wakubwa wakubwa wanajibanabana hivi, yani kama vile wanamuona Lukamba kama kitu fulani hivi, yani kama vile kuna chuki chuki fulani.
Mm.
Acheni chuki, fanyeni kazi, msaidiane. Nyie wote wasanii ni watoto wa kimaskini na mmetoka sehemu za Kigoma, mnatakiwa msaidiane na wote mfike mbali kusaidia wazazi wenu, kwa sababu wazazi wenu saizi wameshachoka, wamekuwa na umri mkubwa, watoto wazazi wengine wanategemea sana watoto wao. Kwa hiyo acheni chuki, kuchokonoa vitu, wazazi wasije kutetereka katika maisha. Hebu acheni hizo chuki.
Mm.
Na Baba Levo, jiheshimu, wewe ni mtu mzima.
Na mama, nakusikia hapo unasema nilimwambia Diamond kama namtaka Lukamba nitafute mimi tuongee afanye kazi. Kwani huo unahusika kwenye mikataba ya Lukamba kwenye kazi?
Kwenye kazi ya Lukamba mimi sihusiki, ila mimi ni mshauri kama mzazi kwamba mwanangu rudi pale.
Mm. Mhm. Mhm.
Kama mzazi Lukamba, mwanangu nakuomba, mshahara ni mzuri, rudi fanya kazi na kaka yako, kwa sababu hawajawahi kutukanana wala kugombana na Diamond hata siku moja.
Mm.
Hizi ni chokochoko za wafanyakazi, mara wamwambie hivi, na kutoka pale Wasafi ni hao hao wafanyakazi ndio wanachochea huku. Binadamu hawapendi watu wakakaa katika nafasi nzuri, wao wana chuki sana. Kwa hiyo zile chuki wanazichukua kutengeneza kama vile kumpandikiza nani yule Diamond, yani na yule Diamond amchukie nani Lukamba.
Mm.
Na wakati hapo wameshamtengenezea chuki, hakuna photographer mzuri yoyote aliyotokezea tukamuona yuko kwenye media, amevuma, ametangazika kama alivyokuwa Lukamba, hayupo.
Mm.
Wanamkosoa, wanaharibu haribu picha zake, wanafanya hivi, lakini hakuna mtu sasa anayemsaidia. Sasa wewe tukutafutie photograph nzuri au mzuri sana. Wakina hawa wakina Baba Levo ambao ni wapambe, wanaitafuta chakula kwa kusifia watu.
Mm.
Sasa baada ya kusema tutafanya hivi, mdogo wetu Lukamba bwana, sisi tunakushauri pale ni pazuri, na wewe ni kaka yako, mlianza mbali, mmetoka hivi na hivi, sameaneni, rudi kazi pale, uongeze 100% kidogo hii, rudi kazini. Hakuna hata mmoja anayejitokeza. Wanaona chuki, wanajua akirudi pale yule ni mkali, anajua kufanya kazi vizuri na anajua mambo kibao.
Mm.
Kwa hiyo lazima wao wana chuki za kila siku, kumbania, kumtangaza kwenye media mambo mabaya mabaya, vitu vingi sisi tunaviona ni wazazi tunaumia, lakini hatuna jinsi ya kufanya. Imebidi mpaka leo tuamue kuambia ukweli kwamba acheni chuki, fanyeni kazi, yule ni ndugu yenu na ni mdogo wenu. Kwa Diamond Lukamba ni mdogo, kwa huyo Baba Levo Lukamba mdogo. Sasa wao ni watu wakubwa, wanaweza kukaa sehemu wakakaa wakamwita kama mdogo wao, tufanye shughuli hizi, sio chuki chuki za namna hiyo.
Lakini haijawahi kufikia point mpaka ukaanza kusikia maswala labda mwanao anarogwa na vitu vingine.
Kurogwa rogwa, hao wasanii lazima waroge, wanaroga, si wanajua kwamba huyu yuko hivi na akienda sehemu fulani atakuwa yuko vizuri.
Mm.
Ni lazima hao wanafanya, hasa huyo Baba Levo huyo ni mshirikina sana huyo.
Kwa nini unasema hivyo?
Namuelewa, lakini nishamkuta ananika sura memba hapo, yuko sehemu moja ambayo ni ya utata.
Ah.
Na hapa Uvinza alishafika. Mimi naishi Uvinza, mkoa wa Kigoma.
Mm.
Aliwahi kufika hapa kwa Mauki, nyumba ya jirani kabisa hapa na kwangu.
Mm.
Alishawahi kufika, anakuja kupiga miziki. Wakati huo hamjui hata Diamond wala hana lolote. Kaingia kwa Diamond ni hapa katikati siku hizi hizi.
Mm. Sahihi.
Na kelele zake zinakuwa nyingi, utafikiri mtu alishakaa miaka 6 au 5.
Lakini ana kelele sana kwa sababu na yeye pia ana njaa kali. Sasa Baba Levo aliwahi kufika hapa kwa Mauki hapa, namjua vizuri, yuko hoi, kaja kupiga show Uvinza ya watu wanaingilia kiingilio shilingi 1000.
Mau. Hiyo huo ni mwaka gani?
Uvinza. Aliwahi kufika hapa. Ana mangamanga tu, hana lolote, yeye mwenyewe ana njaa kali ya hatari.
Hiyo ni mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka 1999. Na Lukamba ni mdogo hatari hapo, 99 alikuja Uvinza hapa, kapiga show, kavaa makoti, anatafuta kazi, amefikia hapo jirani tu yangu, watu wanamchungulia sasa, huyu ndo Baba Levo bado anapiga ile nyimbo yake, sijui ya nyimbo kidogo imetoka tu kichwani, ya kwanza kabisa nyimbo yake ile.
Okay. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye anakusikiliza sasa hivi, kitu gani ambacho kama mama ambaye una busara, si tunaamini hivyo, ni kitu gani ambacho unaweza kusema kwenye hili swala?
Ndio. Yaani naweza nikalisema watu waache chuki, wamwache kila mmoja asafe na maisha yake, wamwachie Mwenyezi Mungu ndio hakimu wa haki, mwenye kugawa kila kitu, na wasiwe na chuki sana za vitu vya namna hiyo, kwa sababu hapa katika dunia tunapita kwa muda mchache, hatuna miaka mingi sana. Tumepewa kadira miaka tu kadhaa kadhaa, tunaondoka. Tuache chuki, tunaondoka hapa. Tani 7 za udongo zinatusubiri. Kwa hiyo waache chuki, muda wote mtu unaweza ukaondoka. Wanakufa wasanii wadogo wadogo, vijana wadogo wadogo, waigizaji wanakufa. Kwa hiyo waache chuki, muda wote tunaweza tukaondoka, tufanye mambo mema na tumwabudu sana Mwenyezi Mungu.
Sahihi. Na nimeona Lukamba amezungumza kuhusiana na gari kwamba nisisikie mtu anasema ile Alteza nilipewa bure. Una taarifa na lile gari?
Ile gari hajapewa bure, alikatwa mshahara polepole. Alikuwa anakatwa mshahara wake, ndio hakupewa gari bure, hatoi gari bure Diamond. Wewe unamfahamu Diamond kwa pesa? Diamond pesa yake iendi hovyo, alikuwa anakatwa mshahara taratibu mpaka hela ikaisha, na alifanya kazi kwa nguvu zake za kushoot, ndio maana akapewa. Nani alishaenda kuwahi kupewa magari huko mitaani ya bure? Gari ya kupewa bure, gari amekatwa mshahara taratibu taratibu, na ndio akamaliza. Waache chuki kabisa na mtoto wangu, sitaki chuki ziendelee katika maisha yake.
Na kwa upande niliona nilikusikia kipindi fulani umefanya interview kipindi ameoa na nini. Sasa hivi ushamkataza kijana wako labda kuweka mahusiano yake wazi, pengine inaleta shida kwenu.
Ndio maana umuoni katika media kwamba anatokezea kwenye media anaongea ongea ovyo, vitu vyake vinaonekana, kwa sababu nimemwambia umri unaenda baba, unatakiwa fight na mambo ya maisha, achana na wanawake. Wanawake ni watu ni waongo, hawana faida yoyote. Hawana faida, utawapoteza muda wa mtu. Fanya kazi, tafuta pesa, pesa ndio kila kitu. Ndio.
Lakini si umri wake unaenda pia, hauhitaji mkwe, labda pengine unamshauri kwamba mkwe wa namna hii pengine ndo atakufaa.
Anaye mke, lakini bado anaweka vitu vyake sawa ili apate kuoa, apate kupumzika. Lakini vita sasa ndio hizo unazoziona. Vita zinapita huku, zinarudi huku, vita zimekuwa ni nyingi mno. Lakini tayari anaye mtu wake, ataweka sawa mambo, ataweka kanuni, kwa sababu wale wanawake wote waliowapata wale walikuwa ni watu ambao hawaeleweki tu. Hata wao ukiwaangalia katika media, kuhojiwa, maneno yao, matamshi yao, hakuna mtoto wa kike anayekuwa anaropoka ropoka hovyo bila kuwa na hekima fulani ya kujua kwamba mimi natakiwa nizungumze hivi kwa mwanaume. Hata kwenye mtandao niogope kutaja wazazi, wanataja wazazi, oh, mzazi wake ni anakuja hapa anafanya hivi. Hiyo sio sheria. Mzazi hatakiwi kutajwa, na wao wanatakiwa wawe na heshima kila siku na waheshimu wazazi, kwa sababu unajua kabisa huyu kijana ndio kazaliwa na huyu mama yake, ni sijui mama yake imepitia mikakata gani mpaka mwanae kakuwa hivi, labda wamelala na njaa, wameshinda na njaa. Lazima uwe na hekima, na atafute mtu, nilimwambia mtu wa hekima mwenye adabu ya kujua nini nidhamu.
Na mama, we ni mkwe wa namna gani? Ni mkwe ambaye mkweo akikukosea akiwa nyumbani unaongea na mume wake ambaye ni kijana wako, au liwalo na liwe unaongea na mkwe wako moja kwa moja?
Na naongea na wote wawili, wote ni vijana wangu na wote nawakalisha, nawaambia hii sio sheria, desturi haziendi hivi, haziendi hivi. Tunaelekeza kwa heshima nzuri. Nyie mmetoka kwa wazazi na nyie pia mnajua uchungu wa wazazi, ambacho unatakiwa uongee na mume wako kwa sauti nzuri, sauti ya upolepole, ustaarabu na hekima nyingi. Lakini watoto wa siku hizi hawasikii, wala hata ukimwambia pale ukiondoka anabaki sasa, unaona huyu mama sasa sijui hivi na hivi amekuja hapa ni hiki na hiki. Sasa sisi watu wengine ni watu ambao tunafanya dini sana, tuko katika maadili ya dini ya kusali, mazingira yetu ni ya kimungu. Kwa hiyo hatupendi mabishano bishano sana ya mitandaoni. Ndio maana nikamstopisha mwanangu, sihitaji kuwa unabishana na watu katika mitandao, kaa zako kimya.
Kwa hiyo lakini watu hawaelewi, wakimuona Lukamba kanyamaza hawakubali. Yaani lazima mchokonoe ili Lukamba apande kwenye mtandao. Yaani mpaka aonekane tu kwenye mtandao kwamba anadhalilika, anaambiwa hivi, anafanya hivi, Lakini hiyo ni shida zao ambazo ziko kichwani kwao. Lakini sisi ni watu ambao ni wastaarabu. Hata kijana wangu ni mstaarabu. Ingekuwa sio mstaarabu asingekaa kwa Diamond miaka 6.
Sahihi. Na kuna namna unajutia kijana wako kuwa mtu maarufu?
Ndiyo. Hapana, sijuti kwa sababu si kazi hiyo. Hiyo ni kazi kama kazi zingine, kila mmoja ana kazi zake. Kuwa maarufu ni kazi nzuri, na kudhalilika sisi na kutukanwa ni vitu vya kawaida, kwa sababu hakuna kazi isiyokuwa na maneno na fitna kwa binadamu. Hakuna anayekubali mtu apate katika maisha. Wote kuna misukosuko mingi. Hata leo akifungua tu duka akiacha umaarufu ataambiwa, oh, mara pale dukani tunaenda kununua vitu vyenyewe bei hivi. Kwa hiyo kila siku maneno yapo katika jamii. Tunatakiwa tu tuwe na imani, tushirikiane, tusaidiane, alafu tuwe na huruma, tumuogope Mungu katika maisha yetu yote, tumuogope sana Mungu.
Na tukiachana na hizi za chokochoko wanazofanya labda watu kuhusu Lukamba na Diamond, kuna kitu kingine ambacho kimewahi kukuumiza zaidi kuhusu Lukamba?
Mimi kitu kilichoniumiza labda ni yale mahusiano yake alikuwa anatafuta ambayo ndivyo sivyo, yale ndio yalikuwa yananiuma. Lakini mambo ya kazi ya kurumbana nao kina Baba Levo kina nani, hivyo ni vitu vya kazi vya kawaida tu.
Okay.
Lakini mambo yaliyokuwa yananiumiza ni ya wale wanawake ambao hawaeleweki. Basi akiacha tu hivyo basi hamna shida.
Pole sana mama, lakini pia hongera kwa sababu umekuwa jasiri sana kuzungumza situation za kijana wako.
Ndiyo mama.
Nakushukuru sana, asante kwa muda wako.
Aya, asante sana, shukrani.
Asante, asante.